I set you free in the name of Jesus. Unafanya kazi gani we binti? Wewe hapo. Simama. Naona kitu cha ajabu sana. Unafanya kazi gani? Tell me the truth.
Nafanya kazi ya baa.
Unafanya bar. Ni mara ya kwanza kuja hapa.
Ndiyo.
Mungu ananiambia nikuombee. Kama nisipokuombea ninaona ukimwi kutafuta.
Asante.
Nashangaa na Yesu anakupenda. Kwani unanifahamu mimi?
Hapana.
Nimewahi kukutana na wewe mahali popote?
Hapana.
Okay. Roho Mtakatifu anasema nikuombee. Mungu akubadilishe kutoka kwenye haya maisha ya dhambi.
Asante.
Sio Mungu aliyokusudia uyaishi.
Amina.
That is not the end of your destiny. Huo sio mwisho wa maono yako. Mungu anataka arudishe tumaini kwenye maisha yako. Ukristo sio uongo. Najua umekuwa unapita unafikiri watu wanatabiriwa kwa kuambiwa, au watu wanatabiriwa wanaambiwa ndo wanatabiri. Now I can prophesy even before you tell me anything because Jesus loves you. Anachotaka tu ni wewe kuamua kuokoka, akupe kazi nyingine, abadilishe, akutoe kwenye hayo maisha. Uko tayari kubadilika
Ndiyo.
kweli toka ndani ya moyo wako?
Ndiyo.
Nani amekuja nayo? Njoo hapa. Come, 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 madam, njoo hapa. Njoo hapa. Hebu mguse mwenzako, mwambie sikiliza kinachoendelea kitakusaidia. Inua mikono yako. Amazing grace, how sweet the sound. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like Nisikie kitu Bwana ananielekeza. Mungu anataka uache hiyo kazi immediately. Umenisikia?
Ndiyo.
Na mimi nakupa mtaji wa shilingi milioni 1. So you can go and start a good business. Umenisikia?
Ndiyo.
Umenisikia?
Ndiyo.
Inua mikono yako juu. Sema, Bwana, mimi ni mwenye dhambi.
Bwana, mimi ni mwenye dhambi.
Ninatubu dhambi yangu.
Natubu dhambi yangu.
Mikono yangu haifai
Mikono yangu haifai na mwili wangu haufai.
na mwili wangu haufai. Naomba unisamehe.
Naomba unisamehe.
Tangu leo naokoka,
Tangu leo naokoka, nabadilika na kuacha maisha mabaya,
nabadilika na kuacha maisha mabaya, maisha ya dhambi, katika jina la Yesu.
maisha ya dhambi katika jina la Yesu.
Yesu, nakupa maisha yangu siku ya leo, najitoa sadaka kikamilifu katika jina la Yesu.
Yesu, nakupa maisha yangu siku ya leo. Najitoa sadaka kikamilifu katika jina la Yesu.
Nguvu za mapepo zinaonitumikisha kuharibu maisha yangu zinitoke sasa.
Nguvu za mapepo zinaonitumikisha kuharibu maisha yangu zinitoke sasa.
Niangalie mimi. Come on! No, no, no. Come on! You demon. Come on! Can you see now? You find some ladies doing some rough stuffs. You think their lifestyle. In fact, they are not their lifestyles. These are demons intervene their life. Na kumconvert mtu na kumfanya awe maisha mabaya ambayo hata Mungu hajampangia kuyaishi. Kwa kusudi hili Kristo alidhihirishwa Yesu ili azivunje kazi za shetani. Ibada hii inaweza kawa ni ya muhimu sana kwa kuokoka tu kwa huyu. Now we were in the service na yeye anatoa sadaka yake 1,000 au 2,000. Now we go and buy things. Tumemaliza ibada, but mtu kama huyu aliingia na dhambi, Ametoka na dhambi. And nothing has been changed. That is the power of prophecy. Ukikutana na mtu anapinga unabii, mwambie huelewi, uko kwenye dunia ya zamani sana. Roho Mtakatifu anazungumza hata leo, anatumia watu hata leo. You demon, I command you in the name of Jesus Christ. Pepo uliyekaa kwenye tumbo lake, uliyekaa kwenye kiuno chake, uliyekaa mahali popote na kuamuru ondoka, mwache binti. Mtoke saa hii kwa jina la Yesu. Ondoka na usimtese tena. Na mtenga mbali na dhambi. Toka kwenye tumbo lake. Toka nje. Come on. You see anything? Can you see this? Can you see this? In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, go! Bye bye. In Jesus Christ, I set her free. Can you see the power of God now? That's how Jesus heals. She's free in the name of Jesus Christ. Simama, usiogope. Simama. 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 Hebu niangalie. Relax. Chukua hii, futa na hii. Futa machozi yako. Aha. Unajisikiaje?
Nasikia mwepesi.
Umesema ni mara ya kwanza kuja hapa.
Ndio.
Mtu akiwa mwepesi
Amekuwa huru.
manake umefunguliwa. Kifungo cha dhambi hakitakuwa juu yako tena. Ninakutenga kwenye kila aina ukahaba na kila aina mateso. Tangu sasa uwe mtoto mwenye kumpenda Mungu usiyerudi duniani. In Jesus mighty name. Roho Mtakatifu awe juu yako na giza lisikusogelee tena. Simama. Kuna sauti zinasumbua masikio yako. Nimesemaje?
Kuna sauti zinasumbua masikio yangu.
Nimesemaje?
Sauti zinasumbua masikio yangu.
Kuna disturbance kwenye masikio. Na wakati mwingine hadi unashtuka usiku. Masikio ni kama wakati mwingine inakuja kama upepo, lakini inasumbua masikio.
Ndio. Ndio.
Unaelewa ninachosema?
Wewe.
Now you can see the power. Now these are demons. Nyie ni kina nani? Kwani mnamtesa? Thank you Jesus. Thank you Father. Thank you Father. Kuna mlango mkubwa unafunguka kwa ajili yako. Umenisikia? Stand up. Come here. Unajishughulisha na nini?
Saluni.
Kuna mlango mkubwa unafunguka kwa ajili yako. And you shall come to testify. Go. Peleka kule mbele, peleka kule mbele. Thank you Holy Spirit. Ombea watoto wako. Simama mama yangu. You need to pray for your kids.
Amen.
Shetani anawatafuta watoto wako. Na anajua kabisa kupitia watoto wako atakupata wewe. Unatokea wapi?
Chanika.
Ni mara ya kwanza kuja? Sijawahi onana na wewe. Okay. Kati ya mahitaji yote ulionayo, but you need to pray for your kids. Kuna ambao wako hapa?
Yes.
Bring them. Unafanya nini mami? What are you doing? Unasoma? Anafanya nini?
Ameishia form 2, alipata epilepsy akiwa darasa la 5.
Eka huku mbali.
Alipata epilepsy akiwa darasa la 5. Kuanzia hapo alipofika form 2 akapoteza kumbukumbu kabisa, akawa hajui hata jina.
Mimi nakufahamu.
Hapana.
Tumewahi kutana.
Hapana.
Una namba yangu ya simu.
No.
Unafikiri kwa nini Mungu anakuambia shetani anatafuta watoto wako?
No, there are things you need to understand. This is not just a prophecy we can fake. Unanielewa? When I meet you, I say Jesus, wanatafuta watoto wako kwa sababu wakipata watoto wako wanakupata na wewe. Ndio maana uharibifu uko kwa watoto. So we don't fake prophecies. We speak the mind of God. Eh?
That's the prophecy about the woman.
Kifafa.
Kifafa. Kuanzia hapo hajaendelea na shule.
Ameishia form 2.
And fortunately, the woman has children here, right in the service.
Unataka Mungu akufanyie nini?
Ninataka amfungue.
Ni moja ya sababu iliyokuleta hapa.
So the question is, what do you want for your children?
Hapana, nimeshangaa tu, walikuwa niliwaambia wao waje. Afu then nikiwa na kazi nikajikuta kwamba naambia kwamba nitawapeleka.
Wako wangapi?
Nina mabinti wengine ninaishi nao wale pale.
Wako wapi?
Ozana na Naomi.
Unaamini mkono wa Mungu upo?
So she has come.
Ndio.
Unaamini Mungu anaponya?
Do you believe there is the hand of God? She says yes.
Biblia inasema, kwani ni jambo gani la kumshinda Mungu?
The Bible says, what is it
Hakuna.
Haijalishi umekutana na watu wangapi,
that God can do? No matter what.
but hakuna neno lililo gumu mbele za Bwana.
But there is no word which is so difficult before the Lord.
Father, have mercy. Father, have mercy. In the mighty name of Jesus Christ. In Jesus' mighty name, I pray. In the name of Jesus. Andika majina yako na watoto wako, weka kwenye madhabahu pale.
Sawa.
Utakuja kushuhudia hapa.
So write your name and the name of
Amen.
I bless you.
your children, put them on the altar, and you shall come testify.
Mahali ambapo ulikuwa unajenga hii nyumba yako,
That place where you build your house,
I don't know it was a business whatever, lakini haina ghorofa, ni nyumba ulikuwa unajenga.
you were building some construction.
Lakini naona pembeni, naona Waswahili,
But I see
and suddenly I saw a certain woman, ni mwanamke na ni bibi,
then near your house, I saw an older woman
nearby your project.
just near where you are constructing your
Ndio.
Kila unapoleta kitu kipya na mafundi wakamaliza kazi, namuona akisimama katikati ya uwanja,
house. So I see this woman every time I have to deliver materials.
so she can stop you.
I see her standing
Usipeleke maendeleo na isifanikiwe.
on the ground and she is stopping your efforts.
I arrest you in the name of Jesus. The name of Jesus Christ. Die, die. Kwenye huo uwanja utakanyaga tena kufunga maendeleo. Nasema kwenye huo uwanja utakanyaga tena kufunga maendeleo. Fire in the name of Jesus. Utakanyaga kwenye huo uwanja kufunga maendeleo. Kwenye huo uwanja utakanyaga kufunga maendeleo. Unaendaga kwenye hilo eneo kufanya nini? Eh? Kwa nini unakanyaga hilo eneo? Why? Why?
Mmenikamata leo.
Nimekukamata leo.
Mmenikamata.
Kwa nini unaendaga kwenye hilo eneo?
Huyu sitaki tu. Hajanikosea chochote lakini sitaki tu. Sitaki afanye biashara. Nyumba yake kubwa. Sitaki.
Nyumba yake kubwa utaki.
Sitaki.
Wewe ni jirani?
Ndio.
Aha.
Mimi jirani yake. Mmenikamata kweli, nimejificha siku nyingi. Kwa nini amekuja huku leo?
Nyie ndo mnamzuia asije?
Tunamfuatilia huyu.
By the power of the Holy Ghost, tangu leo msimtese huyu mwanamke tena. Go. Jesus. Unajitahidi sana kuacha pombe. Wewe simama.
You try your best to stop taking alcohol.
Unapiga kidogo.
Ndio.
Ni kweli si kweli?
You try your best to stop drinking,
Eh?
Ndio.
Na hii ni sababu inayokuzuia pia wakati mwingine kuja kanisani.
but you keep on drinking small.
Unaogopa wakati mwingine evangelist asikukamate.
And this is the reason why you don't come to a church services.
Ni sawa sio sawa?
You
Ni kweli.
Una wasiwasi mtumishi asije akanidaka mbele za watu akaniambia.
are afraid that the evangelist will spot you.
Ni bora nikwambie ili upone.
Let me tell you so that you can be healed.
Mungu ana mpango wa kufanikisha sana.
God has a plan to prosper your life.
Lakini shinda hii kampani ya watu wanaopenda anasa.
You must overcome the company of people who like to spend.
Kuna watu watano na waona wamekuzunguka.
I see 5 people around you.
Watatu ni wa upande wa pili.
3 of them are from the other side.
Wawili ni wa upande wa kwetu.
2 of them are from our side.
And these are business partners. Ni watu ambao mnafanya nao madili madili.
And these are the business partners for you.
Wanakupeleka pabaya.
And they take you to the grave.
You know what I saw? Unafahamu Rombo?
Unajua nimeona nini?
Eh?
You know Rombo?
Tuongee, unafahamu Rombo?
Do you know Rombo?
Hapana.
Haujaenda Rombo?
Hapana.
Haven't you been there?
Umekuwa na mchumba anatokea Rombo?
Ni
Now you just stop drinking, okay? Acha ufanyeje?
kunywa pombe.
Stop drinking. Na tangu leo hiyo kiu.
Now these prayers is shutting down all the thirst for beer.
Time in Jesus. Wanataka kuue. Stand up.
Oh, they want to kill you.
Baada ya siku 21 they want to kill you.
In the coming 21 days, wicked people want to take your life.
Tatizo la kupumua.
The problem with their respiratory system.
In fact, it is a demonic attack.
Respiratory system problem is indeed demonic attack.
I speak a perfect healing. Perfect healing. Now you can see people say, amepatwa na nini tatizo la kupumua? Suddenly she die. That is a demon. Come on.
Ndio hivyo tena,
Come on.
watu wanajiuliza mpata lini shida hiyo, lakini mtu anaweza kupata kifo cha
Jesus name. Achia mwili wake. Pepo wa mauti na kukemea.
haraka, cha ghafla.
Mwache huyu. Achia kifua. Kuna sana lalamika ni kama kuna kitu kigumu.
Ni kweli.
At times she's complaining
Hapa.
Ni kweli.
of something
Kikisha mshika anashindwa kupumua.
Ni kweli, na anakuwa anapumua hewa ambayo wanasema ni hewa ya baridi sana.
in her chest.
Ukweli si corona.
So this truly, this is not corona.
Lakini shetani anahubiri corona.
Ndio.
Hamna corona, naona kuna watu wanashtuka hapa. There is no corona here. This is a demonic attack. Wengi wenu mnaowazika huko na kuwafukia ni kwa sababu watu hawajapata kweli eneo la Mungu.
For her, the issue is not corona.
Wakatae kwa mioyo yao yote kwamba sitakufa nitaishi. So I shall testify the goodness of God. That's why they are dying. I speak a perfect healing. You demon, roho ya mauti kutoka mlango wote. The name of Jesus Christ. Go. Ondoa huo mkono ulioweka kwenye kifua.
So it's rebuking the spirit of death.
Mkono wa shetani ulioweka kwenye kifua. Remove your hand right now. Remove it now. Remove. In Jesus, I speak a perfect healing. Thank you, Jesus. Kuna watu usiku unapigana nao.
You are fighting with the people at night.
Umenisikia?
Do you hear me?
Kuna watu usiku unapigana nao.
Ndio.
Are you fight with the people at night?
Unapigana nao, unapigana nao, unapigana nao.
Ndio.
Mpaka unaamka asubuhi lakini umechoka kwa sababu unapigana.
You fight with them. And you wake up in the morning, you are tired.
Come on, name of Jesus Christ. Fire in the name of Jesus Christ. Get out, you Satan, in the name of Jesus Christ. The name of Jesus Christ. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus.
Mama, simama. Siwezi kukuacha. I cannot stop.
Stand there.
Unatokea wapi?
Where are you from?
Natoka Mabibo.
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 Umeokoka?
Are you born again?
Mimi Muislamu.
Wewe Muislamu. Yesu anakupenda.
Jesus loves you.
Ninaona watu wakisema vibaya juu yako.
I see people speaking bad things about against you.
Nimesemaje?
Whatever is spoken.
Unaona watu wanaongea vibaya.
Unajua watu wanakusema vibaya?
Do you know about that?
Wanakusemaje?
What they say?
Wananiambia mimi mchawi.
Oh.
They accuse me of being a witch.
Alafu unataka nitoke kanisani sijaongea na wewe.
And you want to leave this place before I speak to you?
Mimi napenda niongee na wewe.
Ni mara ya kwanza au ni mara ya ngapi kufika?
Is this your first time or
Eh?
Mara ya kwanza.
This is my first time?
Unaitwa mchawi mama.
They call you a witch.
Unajaribu kutafuta jamani uchawi nini? Kuna uchawi wa aina nyingi.
You are trying to defend yourself, but there are
Kuna uchawi wa kujua kabisa unaloga,
different kinds of witchcraft.
na kuna uchawi wa kutokujua.
There's one which you know that you do it, and the other one you are not aware.
Yaani unatumikishwa bila wewe kujua.
You might be serving without yourself knowing.
Nashangaa sana kwa sababu hicho kinachosemwa nakiona kwenye familia.
I'm surprised because what I see is coming from your family.
Kipo kwenye familia.
It is from your own family.
Nitataka nionane na wewe, Mungu akusaidie.
I would like to talk to you. God may help you.
Kwa sababu utaishi maisha ya kutengwa hata lini.
Because you shall, for how long shall you be
Mimi sipendi nitengwe.
Hupendi kutengwa eh?
discriminated against?
Ehe, ngoja nikueleze.
Basi nieleze.
Kwa sababu mimi nimeolewa, nilikuta watoto wadogo sana.
Niambie.
Nikawalea wale watoto mpaka wakawa wakubwa.
Nipe story mama.
Nimekuja kustukia tu naachwa, naambiwa mimi mchawi.
Aha. Kwa unajua uchawi kabisa umekuondoa hadi nyumbani kwako. Do you know that? So unajua hivyo?
The same accusation that has taken you away from your home.
Na ndio mara ya kwanza kuja.
And this was first time coming.
When this kind of people, they come in the church, then they go out, they come. We prove gospel, it doesn't have any meaning. Watu kama wakiingia kanisani alafu tusipogusa the reality that proves we are preaching nonsense.
People like that one, if they come to church and live without God manifesting things, we are not doing anything.
Biblia inasema na ishara hizi zitaambatana na hao wafanyeje?
The Bible says the following signs will accompany those who believe.
Kwa jina langu watatoa pepo.
In my name. Amen.
Bless you. Kwa sababu ya kazi yako na madhabahu, Mungu hatakuacha. Kuna hela nyingi zinahitajika mbele yako ndani ya siku 15. Lakini hata nikwambie, Mungu anaenda kufungulia mlango. You will never ever kneel down before your enemies. Utawapigia magoti maadui zako.
Amen.
The mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Father. Stand up. Stand up. Simama. Usisahau kukiri, sitawapigia magoti maadui zangu.
Don't forget to prophesy.
Sitawapigia maadui.
Hutawapigia wakuchukiao magoti.
I shall not kneel before my enemies.
Hakuna kanuni ya kibiblia inaturuhusu kuwapigia maadui magoti.
There is no biblical principle which allow us to kneel before our enemies.
Kanuni ya kibiblia inatuambia nitafanya njia hata jangwani. Shall come to testify
Biblical principle says it shall make a way in the wilderness.
in the name of Jesus Christ of Nazareth. Ayabasianosh. Now there's a perfect healing. Unanisikia? Uponyaji uliokamilika. Ayabasanta rabashenderebokusia. Hayabashanta rabakorianda rabositiriamantosh. Hayama sekereboshinta. Haya mama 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 sikotash. I speak healing in the name of Jesus Christ. In Jesus' mighty name.
Lift up your life.
Bwana akupe nguvu na maisha yako yainuke.
God energizes you.
In Jesus' name.
Amen.
Kwa hiyo Kesi yako tunaifanyaje? Tunaimaliza hadharani au tunaimaliza ofisini?
So what do you do with your case? Do we do it here or do in the office?
Weka microphone vizuri, eh?
Ofisini.
Haya, na mimi nakuheshimu, tumalizane ofisini.
In the office.
Tukutane ofisini. Sema ofisini.
Ofisini.
Kuna issue zingine sio za kuzimaliza hadharani, tukutane ofisini.
Or some issues need to meet in the office.
Oh, you just wait for me. Ofisini. Sasa kama mtu ameondoka nyumbani kwake kwa sababu ya si tunakutana ofisini?
Yep.
Hallelujah.
Amen.